Ndugu zangu Waislamu, kuna upuuzaji kwa baadhi ya wanawake katika masharti ya haji. Baadhi ya wanawake wanapuuza sharti la mahram. Mwanamke anakwenda haji peke yake, hana mahram, hana lolote, wakati hii ni moja katika masharti ya uwajibikaji wa mwanamke kufanya haji, wujudu mahramiha, awe na mahramu wake mwanamke. Na mwanamke awe ni msichana, awe ni mzee, awe ni kinyanya, awe ni mtu mzima, lazima sharti hii ya mahram. Kwa hadithi za Mtume sallam zinazowajibisha safari ya mwanamke, lazima awe na mahram yake. Wal mahram imma zawjuha, ima ni mume wake au mtoto wake baligh au ami yake au baba yake au babu yake, kila ambaye hawezi kumuoa kwa nasaba au bimusahara, kwa ukwe au kwa radhaa au kwa kunyonya, huyu ndiyo mahram, anatakiwa asafiri na mwanamke huyo, sawa ni ibada safari ya haji au safari nyingine, safari ndefu au fupi, lazima sharti hii ya mahram. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, والحديث في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. Asisafiri mwanamke isipokuwa awe na mahram. La tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram. Ndugu zangu, sharti hili wengi Waislamu wanalikataa, au wengi Waislamu hawatekelezi sharti la mahram. Si wanaume si wanawake. Mume anamtoa mke wake hapa mpaka haji, hapa mpaka Nairobi, hapa mpaka Malindi bila mahram. Hadhi duyutha, ndugu zangu Waislamu. Vipi utamtoa mke wako peke yake safari nzima, yuko peke yake mwanamke bila mahram? Vipi mwanamke, mwanamume wewe? Lazima tutekeleze masharti aliyoyaweka Mtume, ndiyo Uislamu. La tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram. Hakuna asiyejua ndugu zangu Waislamu udhaifu wa wanawake. Hakuna wasiojua Waislamu akili punguani za wanawake. Mara moja anaweza na kughuriwa hapa mpaka Malindi, tayari ameghuriwa na wanaume 10, tunajua. Kwa hiyo lazima tutekeleze sharti hili. Ibada ya haji ni lazima mwanamke awe na mahram. Kama hana mahram, si wajibu kwake kwenda haji. Bado wajibu wa haji haujapatikana kwa mwanamke huyo. Lazima sharti hili wanawake walitekeleze.